Barabara za ndani na eneo barabara ile inshallah itajengwa kwa kiwango cha lami. Tunatarajia hilo. Lini sijauona mi ule mpango kazi, lipi litatekelezwa lini, lipi lini, lakini at least na uhakika kwamba dhamira ipo na naamini litatekelezwa. Suala la Bwana Isaac kwamba nadhani hili ni la mwisho, kwamba GNU je, imeondoa migogoro na je tunapata ushirikiano? Tunasema GNU sio destination, sio safari tunakokwenda. GNU ni fursa ya kusaidia kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Kwa hivyo tunaiona fursa hiyo, na hatuwezi kusema sasa kwamba kila kitu kimemalizika, lakini mengine tunayaona. Chaguzi zilizopita wengine waliendelea kwa muda mrefu hawalali majumbani kwao. Wanapita watu hujui kumefanywa nini. Maana unajiuliza, mtu kushinda si ushashinda? Si una serikali? Si una kila kitu? Hawa watu tena wamekosa kitu gani kukubali kushindwa? Mtu anapigwa, anachukuliwa nyumbani mwake, si wakati wa uchaguzi hivyo. Anakwenda mtu anauliwa mbele ya watoto wake. This is very sad. And mimi napenda kusema na kwa sababu inaniuma sana. It's very primitive. Uliwe mtu kwa sababu wewe unataka kuwa kiongozi. Haiwezekani. This is so primitive kwa kweli. Kwa hiyo sisi tunavyoiona kwamba GNU ni moja katika platform, ni moja katika opportunity ya kutusaidia kujenga nchi yetu, tukaweza kusonga mbele, tukatumia potential ziliopo. Unasikitika kwamba katika kila kitu tuko nyuma, sisi tumekuwa wa mbele kabla wa mbele wa leo hawajazaliwa. Kutazama elimu Zanzibar, nadhani the first plan imezinduliwa 1926. Asale mtanirekebisha. Lakini leo katika nchi 10 kwa Afrika zilizoko top 10 katika Afrika, nchi tatu ni za visiwa, tena visiwa walioanza juzi tu. Seychelles, Mauritius, Cape Verde. Hawa ni wadogo sana kwa Zanzibar. Sisi sijui, bahati nzuri ile list haikuendelea, sijui tungekuwa kwenye top 10 wa mwisho au wapi. Na wakati elimu ya nchi hii ndio iliyoiendesha nchi kubwa kubwa. Lakini leo tuko huko, hata kwenye ligi ya Tanzania tu siku zote tunatizama, mara hii tuko wangapi? Wa saba wa mwisho, wa nane wa mwisho. It's so sad. Si kwa sababu hatuna uwezo, si kwa sababu tumefungia uwezo wetu, tumeshughulikia mambo mengine. Simple, hilo jambo haliwezi kukubalika. Sio time yake, ni episode tunapita kama alivyopita nchi nyingine, the dark history of our country. Ni lazima tufike pahala tuivuke, tuende mbele, na wakati wa kuvuka ni sasa hivi. Mimi naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Inawezekana sikuyajibu mengine kwa kuridhika waulizaji, lakini nimeeleza yale ambayo nayafahamu na maoni yangu kwa ujumla. Niwashukuru sana, niwaombe sana tuendelee kushirikiana katika kujenga nchi yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, tunakushukuru sana. Kwa kweli tulichokipata ni zaidi ya tulichotarajia. Ufafanuzi wako wa maswali umekuwa wa kina sana, umekuwa wa kiuchambuzi Na limekuwa ni darasa tosha kabisa kwa waandishi. Ni imani yetu kwamba watatoka na engo tofauti kesho kwenye magazeti na kwenye vyombo vya mitandao na radio na television. Bila shaka kutakuwa na habari kubwa leo, kwa sababu haya yaliyopatikana kwa kweli ni mengi na ni darasa tosha. Hatuna budi kukushukuru sana kwa kutumia muda mwingi sana, muda mrefu kuchambua, kufafanua na kueleza vipengele mbalimbali. Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru. Lakini shukrani za pekee tunaomba tuwashukuru viongozi wa chama ACT kwa kutuunga mkono, kuwa nasi tokea mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru viongozi wa wizara akiwemo katibu mkuu, wakurugenzi na watendaji mbalimbali. Na shukurani maalumu tuzipeleke kwa wahariri na waandishi wa habari walioungana nasi katika wito ambao tumeutoa muda mfupi tu kushirikiana nasi katika swala hili la, hatusemi ni maadhimisho ya moja kwa moja, lakini tunasema labda tumetathmini kidogo mwaka mmoja wa madaraka wa Mheshimiwa Makamu. Lakini kwa kipekee tumshukuru sana Mama Zainab kwamba mara zote tumekuwa naye katika safari zetu bega kwa bega. Kwa hivyo tunakushukuru sana mama kwa kuwa tunawe, tunakwenda sambamba. Asante sana. Tunawashukuru vyombo vya habari vyote, hasa vile ambavyo vimetusaidia kurusha matangazo yetu mubashara. Tunaona kwamba wametusaidia sana. Wale walioko majumbani wameweza kupata taarifa hizi moja kwa moja na wameziona, na tunawashukuru sana, maana cha kulipa hatuna, lakini kwa kweli wema wao umetusaidia watu wengine walioko majumbani waweze kupata vitu vingi sana. Baada ya shukrani hizo mheshimiwa, tunakwenda kwenye hatua ya mwisho, na sasa tutapiga picha, na picha zetu zitakuwa kama 6 hivi, ambazo picha ya kwanza mheshimiwa tutapiga meza kuu pamoja na viongozi wa wizara. Naomba hiyo picha ya kwanza itangulie mheshimiwa, na meza kuu hapa pamoja na viongozi wote wa ofisi ya makamo. Kwa hivyo tusogee kwa ajili ya picha ya kwanza.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.